Wanao mchango mkubwa sana kwa wananchi na hususan waumini wao katika kuhubiri amani ya nchi hii, katika kuhubiri kukemea vitendo vya rushwa, kwa sababu hata kwenye maandiko rushwa imekemewa. Rushwa imeonekana ni hatari kwenye vitabu vitakatifu. Na kwa kuwa makanisa na misikiti ni wadau wakubwa katika kudumisha amani ya nchi hii, lakini ni eneo mojawapo ambalo baadhi ya wananchi wasio waadilifu, wanaopenda kuhatarisha amani ya nchi hii na usalama wa nchi hii hupenda kujipenyeza, na badala ya kuhubiri masuala ya kiroho wanajihusisha na masuala ya kisiasa, wanajihusisha na masuala ya kichochezi. Na ndiyo maana wizara yangu ambayo inasajili makanisa na misikiti tuko makini, na ndiyo maana wapo wenye makanisa na misikiti wametuma maombi yao kwa muda mrefu wakiomba kusajiliwa, lakini hawajasajiliwa. Ni kwa sababu taasisi hizo tunahitaji umakini mkubwa katika kusajili taasisi za namna hiyo. Na serikali ya Magufuli ya awamu ya tano haitakuwa tayari mwananchi yeyote kutumia mwamvuli au kufanya misikiti na makanisa kuwa kichaka cha kufanya uchochezi katika nchi hii, cha kuhatarisha amani katika nchi hii. Serikali ya Magufuli na ndoto za Magufuli na matarajio ya Magufuli, yeyote atakayebainika ama kwa mtu mmoja mmoja ama kutumia kanisa au msikiti atapata cha mtema kuni. Serikali ya Magufuli itashughulika naye. Kwa hiyo niwaombe wananchi, endeleeni kuwa waumini watakatifu wazuri misikitini na makanisani, ili serikali ya Magufuli muipe moyo wa kuendelea kusajili makanisa na misikiti, tukiamini ni wadau katika kuhubiri amani.